Enda kuzimu wewe. Enda kuzimu. Ndio hapa. Kazi ni gani mnafanya? Kazi ni gani mnafanya?
Utatuweza.
Umeshika nini yake?
Tuko wengi.
Wangapi?
Tuko karibu 100.
Namba ni ngapi? Kazi yenu ni gani?
Tumepanga na mishani yetu imefaulu.
Misheni ni gani?
Tunatuma roho wa kifo, umasikini.
Kifo. Maskini.
Akishika pesa sisi tunaiharibu. Yeah, tunatuma.
Mliingilia wapi kwa maisha yake? Mliingilia wapi?
Sisi majirani.
Yeah?
Majirani.
Mtihani.
Sisi majirani wake.
Nyinyi?
Tumeshikana na uko.
Uko?
Aendi huyu.
Majirani.
Huyu aendi mahali.
Oh, nyinyi ni majirani. Umeshikana na ukoo wake.
Huyu akona nyota ya kusaidia familia. Hata anakuja na shida mtoto wangu mimi. Huyu aendi mahali huyu.
Hivi ndivyo umesema?
Tunamhangaisha usiku mchana.
Haya, chukua mizigo yako ende.
Akona.
Chukua mizigo yako ende. Chukua mizigo yote. Chukua yote. Fungua yote. Fungua familia yake. 1, 2. Umetoka wapi Mwangi?
Nimetoka Laikipia Nanyuki.
Ulitoka Laikipia lini?
Niko na miezi 7 hivi.
Unaishi wapi?
Na mimi naishi hapa Muthurwa, nafanya kazi.
Muthurwa.
Nimeajiriwa kazi ya hoteli.
Hoteli. Shida yako ni gani? Niambie vile unaota usiku.
Ndoto zangu ni mbaya kabisa.
Ndio hiyo nataka useme.
Kuna wakati naota nikilala na watu, wakati nalala nikiota na watu, mara naota nikifukuzwa. Yaani naota vitu zingine siwezi kumbuka, lakini maajabu maajabu, yani huwezi weza kuelezea hata maana yake huelewi.
Niambie mambo ya majirani.
Nyumbani connection yangu mimi na mama yangu hatuelewani kabisa. Pia unakuta ndugu zangu tunaelewana, lakini ikifika kwa wazazi wananiinukia wote. Kuna mtu tunaelewana kabisa. Baba anajifanya kwa upande yangu, lakini ananiinukia.
Sasa shida yako ilitoka kule nyumbani. Sasa umefunguliwa.
Asante.
Unasikiaje ndani yako?
Nasikia yani kama unaona vile ukiekelewa mzigo alafu utolewe mzigo, hivyo ndivyo nasikia sasa.
Sasa hii ndio umesikia.
Nasikia nikiwa salama.
Sasa hiyo mizigo imeondolewa, umepewa uhuru wa maisha yako. Sema Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nibariki, niregeshe maisha yangu, nitakutumikia.
Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nibariki, nirejeshe maisha yangu, nitakutumikia.
Shetani, madhabahu za nyumbani hazitatawala maisha yangu kuanzia leo.
Shetani, madhabahu za nyumbani hazitatawala maisha yangu kuanzia.
Father, in the name of Jesus, naregeshea kijana maisha yake. Kule nyota yake ilipelekwa, nimemregeshea. Pokea amani ya Yesu.